Unaangalia Sadick TV. Sadick TV, manhaj ya Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa salafi wa umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah.
الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى كما أمرنا الله بذلك في كتابه الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أيها المباركون، يقول تبارك وتعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, maudhu ya khutba yetu ni maqasidu shari'ati al-khamsa, malengo na makusudio matano ya sheria. Makasidu sharia al-khams, minha hifdhu din. Miongoni mwa makasidi ya kisheria ni kuhifadhika dini. Hifdhu mal, kuhifadhi mali. Hifdhu al-ird, kuhifadhi heshima za watu. Hifdhu nasli, kuhifadhi kizazi. Na hapa kwenye hifdhu nasl ndipo tutakapozungukia katika makasidul khams. Na haya ni kutokana na muda wa hutuba kuwa ni mchache, ni mahdud, hatuwezi tukazungumzia makasidi sharia al-khamsa yote. Tutazungumzia katika kuhifadhi kizazi. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala alipomuumba mwanadamu akamleta katika ulimwengu baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, kusudio lake Allah tabaraka wa taala ilikuwa ni kuzaliana wanadamu katika dunia hii, alafu Allah tabaraka wa taala alete sheria zake zinazowahusu wanadamu. Na ndiyo maana hakumwacha Adam alayhi salatu wassalam peke yake katika ardhi, bali alimuumbia mke ambaye ni mama Hawa, liajli bakai nasli, ili kizazi cha binadamu kiendelee na kubakia. Lakini sio hilo tu, Allah tabaraka wa taala katika hifdhi nasli akataka wanadamu watofautiane katika kuzaliana na wanyama. Ndipo aliposema wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Waozesheni wajane, wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum, waozesheni wajane wale wanaotokana na nyinyi na katika waliowema. In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, wakiwa ni mafukara Allah atawatajirisha kutokana na ndoa. Wallahu wasi'un alim, Allah yeye ni mkunjufu wa riziki na ni mwenye ilmu ya kujua hali za waja wake. Kwa nini Allah tabaraka wa taala amewahimiza wanadamu kuoana? Lengo ni hifdhu nasli, yale makasidio matano ya sheria, hifdhu nasli, kizazi kipate kubakia na kuendelea, kibakie na kuendelea kikiwa na tofauti na uzao wa kinyama. Walaqad karramna bani Adam, Allah anasema tumemtukuza mwanadamu katika mambo mengi, miongoni mwayo ni kukibakisha kizazi cha kibinadamu kikiwa kimetokana na maelekezo ya Allah kupitia ndoa. Kisiwe kizazi cha kibinadamu kikakosa utofauti na kizazi cha mbuzi, kizazi cha kuku, kizazi cha ng'ombe. Hili ndio kusudio la kuwekwa ndoa katika wanadamu, ili kufuata taratibu na mwongozo aliotaka Allah tabaraka wa taala katika kuzaliana. Wanyama, viumbe vingine vyenye kuzaliana havikuwekewa utaratibu huu. Hii ni heshima aliyopewa mwanadamu, hii ni takrima Allah tabaraka wa taala aliyoiweka kwa mwanadamu. Faman ibtagha waraa dhalik faulaika humul aadun, Wale watakaoenda na utaratibu huu kinyume chake, hao watakuwa wamevuka mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Maana yake mtu akazaa bila ya ndoa, mtu akamwendea mwanamume mwenziwe, mke akastarehe na mke mwenzie, faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun, hao watakuwa wamevuka mipaka na taratibu za Allah tabaraka wa taala. Taratibu za Allah ni kuongezeka umma na jamii na familia kupitia taratibu ile ile aliyoiweka Allah tabaraka wa taala ya ndoa. Itakuwa ni maajabu makubwa watu kwenda kinyume cha hivyo. Kwa hiyo katika makasidi al-khamsa lisharia, minha hifdhu nasli, ni kuhifadhi kizazi kuendelea. Ndugu zangu katika imani, kwa nini tumesema haya? Tumesema haya kukumbushana, kwa sababu ulimwengu unakoelekea hakuna mwangaza wala hakuna mwelekeo mzuri wa kufuata makasidi haya Allah tabaraka wa taala katika hifdhu nasli. Leo dunia bila kuwa na haya, dunia imekosa ustaarabu, imefikia pamoja na kuyakana makusudio ya Allah tabaraka wa taala katika kubakia kizazi cha kibinadamu, wameanzisha ndoa za jinsia moja. Allah tabaraka wa taala anataka watu waoane, jamii ibakie na uzao, nasli ya kibinadamu iendelee. Lakini wametokea mashaitani wa kibinadamu wanapromoti ndoa za jinsia moja, na watu, dunia imekaa kimya. Dunia imekaa kimya, hawakemewi, hawasemwi, bali wanatafutiwa ulinzi wa kila aina. Angalia Allah tabaraka wa taala suala hili la ndoa ya jinsia moja alivyolisema kwa ukali mkubwa katika Qur'ani. Angalia Allah tabaraka wa taala jarimatul liwat, namna alivyoikemea na alivyoonyesha jinsi ya adhabu yake nzito ilivyowateremkia wale ambao walikuwa wanajifanya mashujaa katika kutaka kuharibu taratibu ya Allah tabaraka wa taala katika kubakisha kizazi endelevu. Tuchukulie mfano aliousema Allah wa qaumu Lut. Tuangalie katika surati A'raf, Allah tabaraka wa taala anasema walutan idh qala liqaumihi atatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa walutan idh qala liqaumihi atatuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun musrifun. Kumbuka tulimpeleka Lutu kwa watu wake, alipofika akasema kwa mshangao kabisa kwamba atatuna alfahisha ma sabakakum biha min ahadin min alalamin, mnatenda maovu ambayo hapanapo kiumbe chochote kilichotangulia kufanya kama mnavyofanya nyinyi. Innakum latatuna arrijala shahwatan min duni nisa, watu nyinyi ni wa maajabu, matamanio yenu yameangukia kuwatamani wanaume wenzenu badala ya kuwatamani wanawake.
Bal antum qaumun musrifun, kweli nyinyi ni watu mliovuka mipaka hata ya unyama. Mwatamaniana waume kwa waume. Waweza ukafungiwa chumbani na mwanamke mrembo, lakini ukalala salama mpaka asubuhi. Lakini waweza ukaongozana na mwanamume njiani ukashindwa kupiga salama safari yako. Innakum latatuna ar-rijala shahwa min duni nisa bal antum qaumun musrifun. Mwatamaniana wanaume kwa wanaume badala ya kuwatamani wanawake mliowekewa kama pambo. Wahan liraya thumma wahan waha hiya almuna laula annana nilnaha laita ainaha wafaha bithamanin nardhi bihi abaha inna abaha wa aba abaha qad balagha almajda ghayataha. Wenzenu wanatamani wanawake. Mwanamke aweza akawa na kivutio ukavutika na jicho lake. Mwanamke waweza akawa na kivutio ukavutika na kifua chake. Mwanamke aweza akawa na kivutio ukavutika na midomo yake. Mwanamke aweza na kivutio ukavutika na umbile lake. Mwanamume mwenzio akuvutia nini wewe shetani? Wewe shetani uliovuka mpaka mipaka ya kishetani ukamtamani mwanamume mwenzio mwenye miraba minne kama wewe, mwenye ndevu kama wewe, mwenye sauti ya kukereza kama wewe. Shetani kabisa wewe. Wewe umemshinda hata Ibilisi. Dunia imefikia hapo kuwatengenezea wanadamu taswira katika dhakira zao na katika fikra zao kwamba mwanamume pia anaweza kumvutia mwanamume mwenzie mpaka wakaoana. Innakum latatuna ar-rijala shahwa min duni nisa bal antum qaumun musrifuna. Nyinyi ni watu mliovuka mipaka ya mbali kabisa, mmevuka mpaka mipaka ya kinyama, kwa sababu huwezi kumuona mnyama akimpanda mwanamume mwenziwe. Huwezi kuona jike la nyama likisagana na jike mwenziwe, huwezi kuona. Mambo haya yanaonekana kwa wanadamu peke yao. Mambo haya yanaonekana kwa binadamu peke yao. Mbaya zaidi, alafu kuna watu, kuna serikali za watu, kuna nchi za watu wanakaa kutetea kwamba hizi ni haki za kibinadamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haki ya kibinadamu ni haki hipi mtu kupanda bila ya kuzaa, bila ya kuvuna? Haki ya kibinadamu iliyoumbwa na Allah tabaraka wa taala ni ile aliyosema, nisaukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu, yaendeeni mashamba yenu vile mtakavyo. Hakusema mijidume nayo pia ni mashamba. Sasa wenda panda nini hapo mgongoni kwa dume? Lengo la Allah tabaraka wa taala kumuumbia mwanamume mke, lengo lake mwanamume aingie shamba, avunje msitu, alime kusafisha shamba, apande anachopanda, kisha yapatikane mazao katika shamba lilo. Ndiyo maana tumeumbiwa wake na wake wameumbiwa sisi, watu wapande wavune. Lakini Dunia imekwenda mbali zaidi. Kwa hiyo angalia Allah tabaraka wa taala anavyolizungumzia tukio hili katika surati Al-A'raf kama tulivyosoma. Lakini tuangalie vile vile makemezo ya Allah tabaraka wa taala katika surati Hud. Allah anasema, walamma jaat rusuluna lutan si'a bihim wa dhaqa bihim dhar'a wa qala hadha yawmun 'asib. Walipofika mitume yetu kwa Luti, Luti aliingia fedheha, alihuzunika kupata wageni wa sampuli ile ya kiume, maana malaika walienda kwa sura za kibinadamu, na ile minyang'au ilikuwa haishuhudii wageni wa kiume. Lete hata gari sita za wageni wa kike, mji ule hauna mshtuko wa aina yoyote. Lakini lete barobaro wawili tu wa kiume, mji utavuma na kutingishika. Kwa hiyo malaika wa Allah tabaraka wa taala walipitia kwa mzee Ibrahim alayhi salatu wassalam, walipotumwa kwenda kuiangamiza mji ule, alafu ndipo walipoenda katika mji wa kaumu Lut. Walipofika, Lutu akapata huzuni na fedhea kwamba wageni wa namna hii mimi wananiaibisha, kwa sababu watu wangu si watu wa heshima. Alikuwa ni mkarimu, lakini kwa watu wake anatamani asipokee wageni wa kiume. Akasema hii siku ya leo imekuwa siku nzito kwangu mimi. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi wa kanu min qablu dhalik ya'maluna sayyi'ati wa kanu ya'maluna sayyi'ati min qabli dhalik, na walikuwa watu wake wakivama katika madhambi mara kwa mara. Walipofika mbio mbio pale, Lutu akamwambia, haula banati hunna atharu lakum fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi alaysa minkum rajulun rashid. Jamani, hawa wageni wangu niachieni nao mimi mwenyewe. Kama kuna mtu ana matamanio hapa na aje nimuozeshe, na binti wingi hapa mjini, akitaka mrefu, akitaka mfupi, taka mweusi, mweupe, mnene, mwembamba, lakini hawa wageni wangu wa kiume niachieni, msinifedheheshe, kwani hakuna yoyote ambaye ana tabia njema katika nyinyi akawakanya wenziwe. Msiniaibishe leo na wageni wangu. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Wale watu kwa kuwa wamekolea dhambi ile ya liwati, wakamwambia Lutu kwamba Lutu, wajua vizuri kwamba sisi wenyewe pia twajua vizuri kwamba twazijua haki zetu kwa watoto wako wa kike, lakini wewe wajua hobi yetu sisi ni nini. Sisi hobi yetu sio watoto wa kike, sisi hobi yetu ni kwa yule mwanamume yoyote. Tunapomuona mwanamume ndipo ujirambaramba sisi, lakini ukituwekea wanawake hata tuwekee mwaka mzima, sisi hatutingishiki wala hatutikisiki. Subhanallah. Lutu ndipo aliposema maneno mazito, law anna li bikum quwwa au awi ila rukni rashid, nyinyi ningelikuwa na kikosi chenye nguvu tu leo nyinyi mngeniona, tungepambana nikawatia adabu, lakini maskini nafedheheshwa na wageni wangu, sina la kufanya. Natamani mimi ningelikuwa na sehemu nikiita wanangu, njooni mpige, wakaja piga, njooni muue hawa, wakaja huwa, lakini mji mzima nitapigana nao kulinda heshima yangu na heshima ya wageni wangu. Law anna li quwwatan au awi, law anna li bikum quwwa Au awi ila rukuni rashidi, natamani ningelikuwa na nguvu za kupambana na nyinyi, au kuna sehemu mkisema nasikilizwa na yanatekelezwa na binadamu. Qalu, wale mabwana wakamgeukia Luti wakasema, inna rusulu rabbik lan yasilu ilaiki, sisi unatuona kwa sura za kibinadamu, sisi ni malaika Lut. Hakunapo fedhea, hakunapo udhia utokofika kwako wewe. Fa asri bi ahlika biqit'in min al-layli wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuha ma asabaha, innahu musibuha ma asabahum, inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Toka na watu wako mapema kabisa, mwisho mwisho wa usiku, na sharti asigeuke yoyote miongoni mwenu nyuma, isipokuwa mke wako atageuka, kwa sababu yeye yatampata yale ambayo yatawapata wale wakora na wenye kubadilisha taratibu za Allah. Na wakati wa kuadhibiwa kwao ni asubuhi, kwani asubuhi si iko karibu, itafika tu mwisho wa usiku unaofuata ni asubuhi. Luti ndipo alipopiga koikoi, akawatangazia kisirisiri wale waliomwamini wachache kwamba hatutakiwi asubuhi itupate hapa, lazima tutoke. Wakatoka, mke naye akatoka kama mwema vile, lakini kufika mbele yasemekana mke huyu kwa kuwa alikuwa ni mwovu akishirikiana na kutoa komisheni za wageni waliokuja kwa mzee Luti, akageuka nyuma, ikampata adhabu iliyowapata wale waliokuwa wakifanya dhambi ya liwati. Luti akasalimika. Allah tabaraka wa taala anasema, walamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandudi musawwamatan 'inda rabbika wama hiya min adh-dhalimina biba'id. Ilipofika wakati wetu wa kutekeleza amri zetu, ja'alna 'aliyaha safilaha, mji ule wa wenye kufanya dhambi ile tuliuenua mpaka juu kabisa. Mji umeinuliwa, umetekwa, umeondolewa ardhini, uko juu, unapelekwa mbinguni. Wale wameamka kwenda zao mashamba, wale wanaenda kwenye taratibu zao za kimaisha, wale waliobakia usingizini wamebakia, wale wanaendelea na maasi wanaendelea na maasi. Mji umetekwa, uko juu. Ja'alna 'aliyaha safilaha, Allah anasema tukaupendua na kuufanya chini juu, juu chini, huko huko juu, kabla ya kufika ardhini. Ulipofika ardhini mji ule, wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandhud, Allah anasema tukatoa mvua, tukateremsha mvua ya mawe, ikawa inabonda ile ardhi iliyowafunika wale waovu. Allah anasema wama hiya min adh-dhalimina bib'id, mji huo hali hizo wala haziko mbali taarifa zake na madhalim wa Maka. Kipindi hicho Makuraishi wa Maka wanaambiwa wama hiya min adh-dhalimina bib'id, hawa watu wa Maka madhalimu, miji hii haiko mbali na wao, muda huu uliopita hauko mbali na wao, wana kumbukumbu zote kwamba kuna miji ilienuliwa juu ikageuzwa chini juu na kufukiwa ardhini na mvua ya mawe ikapiga. Hakunapo kaumu iliyoguswa na adhabu ya namna hii isipokuwa ni kaumu ya Luti pekee. Hakunapo jamii iliyoadhibiwa kiukali zaidi kama hivi kama waliokuwa wakifanya liwati. In dalla ala shay fa innama yadullu ala azamati hadhihi aljarima, ay jarimatu liwat. Kwa adhabu kali hii tunafundishika kwamba dhambi ya wanaume kuingiliana wao kwa wao ni dhambi nzito kubwa, kwa sababu uzito wake unakuja, yuriduna an yubaddilu khalqa Allah, wenye kufanya dhambi hiyo wanataka kubadilisha uumbaji wa Allah. Allah uumbaji wake alioumba ni kustarehe mwanamume na mwanamke, kikapatikana kizazi, ulimwengu ukaendelea, nasli ya kibinadamu ikabakia. Lakini yule anomuingilia mwanamume mwenziwe na yule mwanamume anoingiliwa na mwanamume mwenziwe, hawa wote wameingia katika jarima zito, kwa sababu kwa pamoja wamekubaliana kubadilisha maumbile aliyoumba Allah tabaraka wa taala. Ni dhambi kubwa sana. Dunia iliyojaa wanawake kila pande, warembo warembo, wazuri wazuri, wa kuvutia kwa kuvutia, wenda tamani mwanamume mwenzio. Wallahi hata nguruwe ana afadhali. Wawaje basha. Leo tuna vijana wengi wamekumbwa na kadhia hii ya ushoga kwa sababu ya kuingiliwa na wanaume wenzao. Hivi kuna jamii atakayeweza kupatikana shoga asipatikane basha? Sidhani kama mashoga waingiliana wenyewe kwa wenyewe, lazima kuna mabasha wao. Sasa twasema kwamba dunia imekuwa sio sehemu salama ya kuishi sasa hivi, kama tutaendelea kuyafumbia macho haya katika jamii, kwa sababu wawaje na ujasiri kumuinamisha kaka wa mwenzio au ndugu wa mwenzio, wawapata ujasiri huo? Hebu vuta picha kwamba ni kijana wako au kaka yako au baba yako afanye tendo lile. Piga picha hiyo, mtoto wako uliomzaa ukamlea, alafu kesho wajaambiwa yule wenzio wamgeuza, wewe utahisi vipi? Lakini kuna mijitu mizima kazi yao ni kuharibu vijana wa wenzao. Tumeumbiwa wanawake, tena kwenye jamii zetu, achilia kwenye Uislamu, jamii ya Kibantu ni jamii ambayo inamiliki zaidi ya mke mmoja. Ukija kwenye dini yetu ya Kiislamu tuna nafasi nne. Ndugu zangu katika imani, twasema hivi kwa sababu ulimwengu unashadidia hii dhambi na kuifanya isiwe dhambi katika macho ya kijamii. Kuna nchi moja nilisoma juzi katika makala fulani kwamba ikifika Juni 12 itaadhimisha maadhimisho makubwa kuwahi kutokea ya ndoa za jinsia moja. Nchi ya Kiyahudi, nafikiri wengi mtakuwa mwajua hilo.
Tarehe 12 Juni ndio itakuwa ni siku ya kilele cha maadhimisho ya ndoa za jinsia moja ambazo mwaka huu zitafanywa kupita miaka yote, ambayo nchi hiyo ndio tuambiwa ni taifa teule la Mungu. Nchi hiyo kelele zinazopigwa ni taifa la Mungu. Mungu yupi? Mungu yupi huyo anaopenda taifa hili la kishetani hili, taifa ambalo linakuja vunja misingi aliyoiweka Mwenyezi Mungu ya kuijaza dunia kupitia ndoa ya mke na mume? Mungu yupi? Hebu wanadamu basi muwe na akili saa nyingine. Hebu saa nyingine muwe na akili hata za kuzaliwa basi. Kama zile akili za kukaa darasani hazikufanya kazi, basi wakosa hata akili ya kuzaliwa we mwanadamu. Mungu yupi huyo ambaye ameteua taifa hili liwe ni taifa teule ambalo ndio kinara ya kushabikia ndoa za jinsia moja, kuharibu dunia na kupromoti dunia kwamba ifuate wanavyotaka wao, na wale watakaoungana nao watapewa misaada na kutambuliwa kwamba ni washirika wazuri. Mungu yupi huyo? Kweli ukafiri ni kiza. Kweli ukafiri ni kiza. Ukiwa kafiri huoni, ukiwa kafiri usikii. Mwenyezi Mungu aliweka taratibu zake za kuzaliana, aliweka taratibu zake za kustarehe. Leo watu wanabadilisha na mwawatetea kuambia ni taifa la Mungu, taifa teule. Teule upi? Nani aliteua? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, janga hili liko mpaka mitaani sasa hivi. Tuweni makini kwenye malezi ya vijana wetu, wa baba na wa mama. Fuatilieni watoto wenu. Dunia huko mnakoenda nyinyi Waislamu, siko dunia inakokwenda. Huenda vizazi vyetu vikatekwa na dunia inakokwenda sasa hivi kama hatutokuwa makini. Ubize wa kutafuta maisha usitughuri tukasahau malezi ya watoto wetu na kuwafuatilia. Ubize wa maisha, afadhali ukose maisha lakini upate familia ambayo inamtambua Allah tabaraka wa taala, familia iliyosalimika na liwati. Leo una watoto wako wanne na kila anokuja vidole vimepinda hivi, aje shikamoo baba, dume kabisa limelegeza sauti. We baba, baba gani wewe utakuwa? Allah tuhifadhi na hayo. Kwa hiyo mlezi mkuu ni Allah. Waweza ukajitahidi lakini kadari kakukuta, lakini watu watasema mzee amejitahidi kulea watoto wake vizuri. Jamii itakutetea kwamba fulani ni Mwenyezi Mungu mwenyewe amekadiria, lakini yule mzee mashaallah watoto wake amewasimamia vizuri, kuliko ukawabize na dunia. Yakikutokea kwenye familia hutopata mtetezi. Tambua baba mwenyewe saa yote hata nyumbani kwake pale haonekani, miezi 6 miezi 4 yuko juu juu tu mbio mbio, watoto wajiendesha wenyewe, hawana mkubwa hawana mdogo. Kwa hiyo hii dhambi imo katika jamii zetu na tujitahidini kufanya hivyo. Lakini kubwa na wale wateja wa hawa wenye kufanywa mambo haya, muogopeni Allah tabaraka wa taala. Chukulia yule angelikuwa ni kaka yako, baba yako, ndugu yako wa kiume, ungelipenda afanywe vile? Wewe mteja unawatafuta siri siri wale mashoga, eti ukenda maliza starehe yako kwa mwanamume mwenzio.
Kulia, ingekuwa ni mwanafamilia yako, ungelipenda afanywe vile? Kama mabasha wote wataika msimamo na mgomo, basi twaweza tukawaokoa pia wale ambao tayari wameingia kwenye laana hile kwa kule kukosa watu wa kuwaendeleza yale majukumu yao wanayoyataka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Katika alama za ukubwa na uwepo wa Allah tabaraka wa taala ni pale alipowaumbieni nyinyi wanawake, alipowaumbia nyinyi wanaume wanawake, litaskunu ilaiha, ili mpate kutulizana kwa wanawake. Wanawake wana kitulizo cha ajabu. Watu wamebadilisha aya, wanapata utulizo kwa wanaume wenzao. Wallahi shetani. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah kaweka mapenzi ya dhati kwa wanawake hao na huruma ya dhati. Inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun, katika hayo kuna mazingatio kwa wale wenye kufikiri. Hebu fikirieni upya kuhusu utulivu wenu mnaopata kwa mashoga, wale wenye tabia hiyo. Allah tuhifadhi. Wale binadamu wenye utulivu kwa mashoga, kwamba hapati utulivu mpaka amuingilie mwanamume mwenziwe. Hebu atulize fikra, afikirie upya. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rida an Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib wa jami'i sahabati wat tabi'in wa tabi'i lahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.